Taarifa za KTN leo wikendi. Karibu na tuangazie taarifa hii ya tanzia ambapo watu wawili waliofariki katika ajali ya mashua eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi wamezikwa jioni ya leo katika makaburi ya Kiislamu eneo hilo. Jamii ya Watamu walimiminika kwa sala ya mwisho kabla ya kwenda kuistiri miili yao. Charles Ochieng anaarifu.
Ilitanda wakati wa mazishi ya mama na mjukuu wake waliokufa maji baada ya mashua iliyokuwa imebeba watu 29 wakiwemo watalii wa kigeni ilipozama baada ya kupigwa na mawimbi makali mita 200 kutoka fuo ya Garoda. Kulingana na mwakilishi wadi wa Watamu Ibrahim Matumbo, miili mitatu iliyopolewa, lakini mwili wa mtoto wa miaka 4 bado haujapatikana.
This is not the first case. Kuna watu wamepotea huko, tunapata miili. So kama tutakuwa na monitoring ya hii bahari, visa kama hivi pia tutazipunguza. Boti yetu ni ya beach safety, so tunaitumia specifically to respond, but tumesema tutaziongeza hizi boat ziwe nne.
Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Chibule alizuru eneo la mkasa na pia kuomboleza na familia iliyowazika jamaa zao, akiahidi kuwa serikali yao itaanzisha mafunzo ya majanga katika fuo zote katika kaunti hiyo.
Tusiangalie tu ile trip ya kuangalia madolphin, lakini je, hali ya anga inakubali? Watu ambao wako katika ile boti ni watu wa kutosha, hawako exceed. Hivi vitu vidogo vidogo ambavyo vitakwenda kutusaidia ili jambo kama hili lisitokee tena.
Miili ya watu wazima wawili na watoto wawili walifariki kwenye ajali hiyo, huku wito ukitolewa kwa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti kuwekeza katika idara ya majanga. Watu wawili waliojeruhiwa ambao ni mwanamke wa asili ya Kiitaliano na mtoto wa miaka 3 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Charles Ochieng, KTN News.
Mola azifariji familia zote zilizopoteza wapendwa wao kwenye mkasa huo wa mashua katika kaunti hiyo ya Kilifi. Nataka tuangazie taarifa maalum ama makala maalum ambayo tumekuandalia jioni hii ambayo nitakuacha nayo, ambapo kaunti ya Isiolo ni mojawapo ya kaunti zinazoongoza kwa idadi kubwa zaidi nchini kwa visa vya mimba za utotoni na ndoa za lazima za mapema. Ni mengi yanayofanywa na mamlaka mbalimbali.